Kitabu kile cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza, mlango ule wa 28 mstari ule wa 9. Wakati unafungua nijitambulishe kwa huyu mgeni. Mimi naitwa Mtumishi Joseph Mnjokava, ninatokea kule Dar es Salaam, mtaa mteule wa Kibwegere Adonai, lakini mimi ni Mpare wa kule Chome Same Milimani. Basi Mungu alinipaka mafuta kwa ajili ya kazi yake, na ndio maana niko mahali hapa kwa ajili hiyo. Haleluya, haleluya. Basi nafikiri umeandika Mambo ya Nyakati wa Kwanza 28 mstari ule wa 9. Biblia inasema, nawe Suleimani, ngoja niongee kile Kiswahili cha kwetu. Nawe Sulemani mwanangu, mjue Mungu wa baba yako, ukamtumikie kwa moyo mkamilifu na kwa nia ya kumkubali, kwa kuwa Bwana hutafuta tafuta mioyo yote na kuyatambua mawazo yote ya fikra. Ukimtafuta ataonekana, nawe ukimwacha atakutupa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika somo hili tumeshajua nani tunamtafuta, lakini hatumjui. Bwana Yesu asifiwe. Tunasema tunautafuta uso wa Mungu, ndio. Na nini maana ya kutafuta uso wa Mungu? Tumeshajua. Lakini je, unamjua huyu Mungu unayemtafuta? Hilo ni swali la kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Nilikwisha kusema jana kwamba sasa hivi kuna watu wametokea wanajiita Yesu, wanajiita Mungu, lakini jana nimesoma tena kule Kenya kuna mama ambaye sasa anasema ndiye aliyemzaa Yesu. Sasa sijui amekujaje tena akawa mtu mweusi na yuko hapo Kisumu nafikiri Kenya. Kwa hiyo sarakasi vioja ni vingi na sio vioja. Katika ulimwengu wa roho ni kazi kamili ya adui kutomfahamu Mungu wetu aliye hai na kuwaona watu kama miungu. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa Tanzania wapo pia waliojiinua na kusema wameweza kufika mbinguni, wakakutana na watumishi wa Mungu kule, lakini bahati mbaya zaidi wakasema walikutana na Mungu mwenyewe, lakini wakiwa hapa duniani wanajiita Mungu na watu wanamwabudu. Kuna clips zinatembea, kuna mama mmoja anaabudiwa na watu kabisa. Watu wanazikiri, sijui ndio kuzikiri, wanatetemeshwa, alafu anapita, sijaelewa na akili zao zimekoje, lakini sio akili zikoje, nafsi zao zimekamatwa na miungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukaabudu mtu, ukaabudu mtumishi, ukasahau kwamba kuna Mungu aliye hai. Unaweza ukaabudu kitu chochote, hata kitu tu, ukasahau kwamba kuna Mungu aliye hai. Sasa lazima umjue Mungu wako.